Habari za Yesu kwangu ni tamu sana.
Sikiliza ukweli. Sasa nataka tuweze kuongea maneno, kuangalia maneno ambayo Yesu aliyaongea katika kitabu cha Luka 8:18 fungu lake la 8, la 7 na 8. Nasema, na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Hili swali tunataka tuweze kuulizana kuhusu lile swali alilouliza. Anauliza, je, mwana wa Adamu atakapokuja ataiona imani duniani? Tunapoangalia dunia tunayoishi, dunia imani zimekuwa tofauti, imani nyingi. Lakini Yesu anauliza ataiona imani, kumaanisha ni imani moja ambayo inafaa tuwe na imani moja katika dunia yote. Sasa katika hilo jambo nataka tuweze kulitafakari kidogo, tunapoangalia maneno haya, tunapotafuta ukweli na tunapoendelea kusikiza ukweli. Sasa aliuliza swali, je, nawaambia atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Imani hii anayoiongelea ni imani gani? Unapoenda katika kitabu cha Yakobo, pole ni Yuda 1 fungu lake la 3, alisema vizuri sana kwamba wapenzi, akiwaandikia akawaambia kwamba nawaandikia ndio muweze kuishindania imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu, kumaanisha kwamba imani inafaa kuwa imani moja katika dunia tunayoishi. Hata unaposoma kitabu cha Efeso 4 kuanzia fungu la 3 kuteremka, maandiko yanasema kwamba tunafaa kuwa na imani moja, halafu tuwe na roho mmoja, halafu tuweze kuwa na ubatizo mmoja, na mambo hayo yote kwa sababu tuko na Mungu mmoja. Mambo hayo yote yanaweza kuwa iwe na umoja. Lakini dunia tunayoishi, kila mtu ako na imani yake, wengine wanaelekea huku, wengine wanaelekea huku, lakini tunafaa maandiko yametuambia kwamba katika kitabu cha Efeso 4 imani inafaa kuwa moja. Ile imani hii moja tunayoongea kuhusu juu yake ni imani gani hii? Sasa tunapoangalia kuhusu mambo ya imani, unapoangalia kitabu cha Waibrania inaongea kuhusu mambo ya imani. Ni imani ni neno la Mungu ndilo tunastahili kuweza kutoa neno la Mungu liweze kutusimamishe misingi ya imani kutoka kwa neno la Mungu. Lakini dunia ya sasa tunayoishi, kila mtu ana mambo yake ambayo ni kinyume kabisa katika mambo ya neno la Mungu. Kwa hivyo imani ambayo tunayostahili kuwa nayo ni imani kutokana na neno la Mungu. Tunapoangalia mambo yanayoegemea na mambo ya imani, tukiangalia mambo ya ubatizo, watu wanabatiza kila mtu katika njia zake. Wengine wanapitisha watu katika chini ya bendera, wengine wanapitia katika mambo ya kunywesha watu supu, wengine wanaruka moto, na hao wote wanasema kwamba wako na imani. Lakini imani ambayo iko katika maandiko matakatifu ni ya kuzamisha mtu ndani ya maji. Kwa hivyo hiyo ndio imani ambayo Yesu aliuliza, atakapokuja mwana wa Adamu ataiona imani duniani? Kumaanisha kwamba wale watakaokuwa anaangalia akija duniani ni wale wameshikilia mambo ambayo yametokana na neno la Mungu. Unapoangalia ni mambo mengi ambayo yanaendelea katika dunia ya sasa. Wanapoangalia kuhusu yanayoitwa ni imani, mambo mengi yanayoendelea katika dunia ni tofauti. Unapoangalia katika mambo ya tuseme kama zaka na sadaka zinazoendelea katika dunia tunayoishi, watu wanaamini kwamba zaka na sadaka ni mshahara wa mtu fulani ama wa mchungaji fulani. Sasa tuweze kujua kwamba katika maandiko matakatifu zaka na sadaka, tunapoangalia kitabu cha Yohana 13 kuanzia fungu la 27 mpaka 29, inasema vizuri sana kwamba wakati Yesu alikuwa kuwa na wanafunzi wake hapa duniani, ile pesa waliokuwa wanapata ilikuwa inasaidia maskini, nao wao wenyewe wanatumia katika wakati wakiwa kazini. Lakini saa hii mambo hayo yote hayaendelei katika dini. Tena tuangalie wakati Yesu alipotoka duniani akaenda, aliwacha wanafunzi wake, wanafunzi 12. Namna walivyotumia mapato yenye waliokuwa wanapata yanayoingia katika mambo ya dini, walikuwa wanasaidia maskini. Na sasa hapo tunapoangalia unaona kwamba mambo hayo maskini sahihi hakumbukwi. Ndio sababu na Yesu anauliza ataiona imani duniani, kumaanisha kwamba watu wanaendelesha mambo ambayo hayana uhusiano wote na imani ambayo watakatifu walikabidhiwa mara moja tu. Tuna mahali ambapo tumesoma katika kitabu cha Yuda Na ndipo tukaambiwa ni kujikaza, kung'ang'ana ndio tuweze kufikia ile imani ya watakatifu waliokabidhiwa mara moja. Kwa hivyo tunapoendelea kuangalia kuhusu mambo ya ukweli, ukweli ni neno la Mungu. Unapoendelea kuangalia katika kitabu cha Yohana 17 fungu lake la 17 inasema kwamba kweli ni neno la Mungu. Kwa hivyo lolote ambalo ni kinyume cha neno la Mungu, huo sio ukweli, na ndio sababu tunataka watu waweze kujua hivyo na waweze kufuata Mungu kulingana na neno lake.